Karibu tena kwenye kipindi cha Kesha la Asubuhi. Ni tafakuri njema kabisa, tafakuri ya neno la Mungu, ambapo ni kipindi kizuri unachokifuatilia kila siku ya Mungu na kinaruka hapa JHOPE Media kutoka mjini Kahama. Somo la asubuhi ya leo linasema maana ya msamaha. Msikilizaji, tuombe. Uhimidiwe Mungu uliyeketi mahali pa juu. Asante kwa sababu ya neema yako ambayo imetufanya sisi kufika na kuiona asubuhi ya tarehe 3 ya mwezi huu wa 5 ya mwaka 2024. Tunakushukuru kwa sababu wema wako pekee ndiyo chanzo cha kila kitu kwenye maisha yetu. Tunaomba toba, tusamehe pale tulipoenda kinyume na mapenzi yako, na utusaidie kuwa wakamilifu, na siku moja tukutane huko mawinguni. Tumeomba machache katika jina la Yesu Kristo. Amen. Somo hili limejengeka katika kitabu cha Mika sura ya 7 na ule mstari wa 18. Ni nani aliye Mungu kama wewe, mwenye kusamehe uovu na kuliachilia kosa la watu wa urithi wake waliosalia? Hashiki hasira yake milele, kwa maana yeye hufurahia rehema. Msamaha wa Mungu sio tu tendo la hukumu ambalo kwalo yeye hutuweka huru kutokana na hukumu. Sio tu msamaha wa dhambi, bali ni ukombozi kutoka dhambini. Ni bubujiko la upendo unaookoa ambao hubadilisha moyo. Daudi alikuwa na dhana ya kweli ya msamaha alipoomba, E Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Zaburi sura ya 51 na mstari wa 10. Ukichukua hata hatua moja kuelekea kwake kutoka katika toba, yeye ataharakisha kukukumbatia katika mikono yake ya upendo usio na kikomo. Sikio lake liko wazi kusikia kilio cha nafsi itubuyo. Jambo la kwanza kabisa kuufanya moyo wa Mungu kufahamika kwake. Kamwe ombi halitolewi hata kwa kugugumia chozi, kamwe halitolewi hata kwa siri. Kamwe tamaa ya kweli ya Mungu haithaminiwi hata kwa udhaifu, lakini Roho wa Mungu huufikia. Hata kabla ya ombi kutamkwa au shauku ya moyo kuwekwa wazi, neema ya Yesu huenda kukutana na neema ambayo inafanya kazi katika nafsi ya mwanadamu. Baba yako wa mbinguni atachukua kutoka kwako mavazi yaliyochafuliwa na dhambi. Katika unabii mzuri wa kimfano wa Zakaria, kuhani mkuu Yoshua akiwa amesimama amevaa mavazi machafu mbele ya malaika wa Bwana, anamwakilisha mwenye dhambi, na neno linasemwa na Bwana, mvueni nguo hizo zenye uchafu, kisha mkamwambie yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi. Basi wakampiga kilemba kizuri kichwani pake, wakamvika mavazi. Zakaria sura ya 3 mstari wa 4 na wa 5. Vivyo hivyo Mungu atakuvika kwa mavazi ya wokovu na kukufunika kwa vazi la haki. Isaya sura ya 61 mstari wa 10. Kama ukienda katika njia zangu, asema, nami nitakupa nafasi ya kunikaribia kati yao wasimamao karibu. Zakaria sura ya 3 na ule mstari wa 7. Hata miongoni mwa malaika watakatifu wanaokizunguka kiti chake cha enzi. Kufikia hapo, msikilizaji na mtazamaji wa JHOPE Media, tumefikia tamati ya kipindi cha Kesha la Asubuhi, asubuhi ya tarehe 3 mwezi wa 5 na mwaka 2024. Nikukaribishe katika miendelezo ya kipindi ambavyo huwa vinaruka kila siku asubuhi tunapoanza na Bwana, mchana na kisha jioni. Mungu akubariki. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea kipindi hiki, jina langu naitwa Prince E. Asante kwa kuwa nasi na Mungu akubariki.